Asante Mutai. Wanafunzi 19 wanafanya mitihani yao katika jela ya Naivasha, kaunti ya Nakuru, huku mtahiniwa mmoja akiufanya mtihani huo katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Mwanahabari wetu Ruth Sarmui anatupa mengi zaidi kutoka kaunti nambari 32. Ruth.
Watahiniwa 107,529 wanafanya mitihani yao katika vituo 480 kwenye maeneo bunge 11 katika kaunti hii ya Nakuru. Hii leo wakishuhudia shughuli ya kusambaza mitihani hizo katika vituo hizo tofauti. Kamishna wa eneo bunge la Nakuru Mashariki alieleza kuwa hali ya ushwari inaendelea na walikuwa wameandamana na mkurugenzi wa elimu katika eneo hili la Nakuru Mashariki. Tusikize walivyosema.
Kila mtu ako tayari. Supervisors, center managers wetu wako tayari, wamechukua mtihani wanaenda nayo. Supervisors wako tayari, invigilators wako tayari, askari wetu wako ngangari, wako imara, watahakikisha kwamba usalama pia unadumishwa katika centers zetu. Tunaomba tu kila mmoja apatie watoto wetu nafasi nzuri ya kufanya mtihani wao, kwa sababu wamejitayarisha na wako tayari.
Wanafunzi ambao wanakalia mtihani leo ni 4,607 na vituo kama ilivyosema ni kwamba ni 23 katika kaunti ndogo ya Nakuru East. Ndio mikakati ni sawa tu, magari yapo na tumewezeshwa na serikali kupitia NEC, hatuna shida yoyote. Idara ya usalama pia imehusika pakubwa na walimu wako tayari na wanafunzi. Kwa hivyo hatujapata kisa chochote ambacho tunaweza sema kwamba kitaweza kufanya mtihani usifanyike vizuri.
Vilevile, mwanafunzi mmoja wa kike anafanya mtihani wake katika hospitali ya rufaa ya Nakuru baada ya kujifungua hapo jana, huku wanafunzi 19 wakifanya mitihani yao katika jela kuu ya Naivasha. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV katika kaunti ya Nakuru.